Vipi mwanangu? Mbona umekaa mwenyewe? Uko sawa kweli?
Yeah, niko sawa. Nimeamka muda si mrefu. Nikaona nisikusumbue mama yangu. Nikaamua tu nije zangu nikae hapa.
Nadhani auti yako na Tashi jana ilikuwa nzuri.
Kwa nini unasema hivyo? Mbona ilikuwa ya kawaida tu sana.
Naelewa, ila kuna matarajio makubwa sana nayatarajia kutoka kwenu nyinyi wawili.
Matarajio yapi? Na ukiwa una maana gani kusema hivyo?
Naona hapa hakuna kitu kilichoendelea. Tusubiri muda ufike. Ila naomba nikuulize swali.
Niulize tu.
Unamuonaje Tashi?
Ni kijana fulani hivi. Mpole, pia ni mstaarabu sana.
Hivyo tu?
Yeah. Kwani mama, umeamka na nini leo? Mbona umekuwa una maswali ambayo sijawahi hata kusikia kutoka kwako?
Basi mwanangu, mimi ngoja nikakupikie chai. Naona asubuhi imeshakuwa kubwa sasa.
Basi twende wote.
Hapana mwanangu, wewe endelea kuperuzi, kuwa na amani. Sawa?
Mama bwana. Haya sawa. Nakupenda.
Na mimi nakupenda pia mwanangu.
Mambo.
Safi, umependeza sana.
Asante.
Kuna mahali ulikuwa unaelekea tofauti na hapa?
Hapana. Sina safari yoyote zaidi ya kuja hapa. Biliva aliniambia unanihitaji.
Ah, okay. Basi karibu tukae. Aika, hakika wewe ni mwanamke mzuri sana. Una upendo wa dhati, unajali, si ndio?
Yeah, ni kweli.
Hivi ni kwa nini unanipenda sana kiasi hicho?
Abi, sijui hata niseme nini. Najikuta tu moyo wangu unakupenda sana.
Vipi? Upo tayari?
Yeah, bila shaka. Lakini sio hapa, twende chumbani.
Kwa nini chumbani na isiwe hapa hapa?
Na vipo vingi nilifanya tukiwa pamoja mimi na wewe. Dunia ni tamu ila kwangu adhabu bila wewe. Na vipo vingi nilifanya tukiwa mimi na wewe. I can't forget you. I can't forget you. I can't You. I can't forget you. I can't forget you.
Na huyu ni kijana wake anaitwa Tash.
Oh, yeah. Oh,
Habari yako?
Safi, uko poa?
Yeah, karibu.
kichwani dunia ina watu wengi, ila sikuoni, zinanitesa kumbukumbu zako machoni. Hadithi nzuri ya mapenzi ilianzisha mimi na wewe, peke yangu mimi siwezi, fanya urudi nikuone.
Halo,
Yes, hello.
natumaini unaendelea vizuri kabisa.
Yeah, hofu kwako labda.
Mimi niko poa. Nilikupigia tu nilitaka kujua kama umefika salama na unaendeleaje mpaka sasa.
Oh, asante kwa kujali. Mimi niko poa Tashi.
Nimefurahi sana kusikia hivyo.
Okay, asante pia. Nimefurahi kuona simu yako.
Sawa, nikutakia wakati mwema.
Shukran.
Kwa nini kinywa changu kimekuwa kizito sana kumweleza ukweli kama nampenda? Tashi, hemu acha upweke. Lazima umwambie ukweli kama unampenda. Kabla hujachelewa, utakuta mwana sio wako.
Nimefurahi sana kuona Birivu. Yaani naona sasa hivi mambo yako sio mabaya. Unazidi kuwa handsome tofauti na zamani.
Maisha yanabadilika Jazira.
Kweli hata mimi naona. Ehe, kipi kimekuleta swalini kwetu?
Nimekufuata wewe hapo.
Mimi? Kivipi? Na umemisi nini? Hatimaye leo nimekumbukwa baada ya muda mrefu. Au ya huko hajakunogea nini?
Hapana, nina jambo tofauti kabisa na hilo. Na pia nahitaji muda wako. Nahitaji muda wa kuwa na wewe kwa siku ya leo kama itawezekana.
Kuwezekana lazima iwezekane. Nipe dakika 5 tu nitarudi hapa. Ngoja nikajiwekeke sawa. Si unajua tena mambo yetu.
Sawa, niko hapa nakusubiri.
Jamani Birivu, natumai leo itakuwa siku yangu nzuri sana. Nitaenjoy. Mbona unaniangalia hivyo?
Hakuna kitu, ila nadhani kuna kitu bado sijagundua.
Una maana gani kusema hivyo?
Sina maana yoyote ile, ila naomba uvae nguo zako.
Ina maana hicho ndicho ulichoniitia Abi? Kwa nini hauna moyo wa huruma lakini? Nifanye nini kwako utambue na kupenda?
Natambua hilo, ila kitu ambacho naomba nikuombe, vaa nguo zako na urudi nyumbani.
Hivi nini ni mapenzi? Oh, mbona nawatesa wengi? Oh, unayempenda hakupendi. Oh,
Aika, hii naiweka kama tahadhari kwako. Kama nikigundua jambo lolote lile unahusika kwenye kifo cha Trisha, basi ama zako ama zangu.
Mungu naomba nisamehe kwa yale nilotenda, narudi kwako nipokee. Nimekosa nisamehe, ni mengi nimetenda, narudi kwako nipokee. Nami ni wanadamu, kukosea ni wajibu. Bora nirudi kwako, yananichosha majaribu.
Jazila, unajua mpaka sasa hivi sielewi kabisa ni kitu gani kimemkuta Abi. Maana ninahisi anaanza kuchanganyikiwa sasa.
Kwa nini uhisi hivyo? Au kuna kitu hakipo sawa?
Yeah. Amekuwa akiongea vitu vya ajabu vinavyomhusu Trisha.
Kama vipi yani?
Anachodai yeye, Trisha hajafa na amemuona kwa macho yake wakati alipokuwa akienda kanisani kuomba.
Hivi unaamini kwamba mtu aliyekufa anaweza kurudi tena?
Unamaanisha nini kusema hivyo? Inawezekanaje mtu aliyekufa kuishi tena?
Moyo wangu unaniambia Trisha bado anaishi.
Hapa na mimi ndo naanza kupata picha.
Kipi hicho?
Abi jana tu tulikuwa pamoja na kuna vitu vingi sana alikuwa akiongea, na moja ya hivyo vitu alivyokuwa akizungumzia vinamhusu Trisha, na alisema kama hivyo alivyokuwa unasema,
Alisema vipi yani?
anahisi kuwa Trisha hajafa, ni mzima.
Na wewe unaamini katika hilo?
Believe mimi sijawahi kusikia mtu aliyekufa akaonekana tena hata siku moja.
Mimi kuna mchezo nataka tuucheze ili kumsaidia rafiki yangu Abi.
Upi huo?
Vipi kaka? Nadhani sura yako itakuwa sio ngeni sana katika macho yangu.
Bila shaka macho yako wala hajakudanganya. Ni mimi. Tulikutana kule hoteli majira ya jioni.
Ya, ni sahihi kabisa. Vipi? Kwani unaishi huko?
Hapana. Nipo tu katika mizunguko yangu midogo midogo.
Okay. Nadhani nikuache kidogo. Ila kama itakupendeza wakati mwingine naomba tuonane kwa ajili ya story zaidi.
Bila shaka.
Sawa. Okay. Acha nikuachie business card yangu. Tutawasiliana.
Sawa.
Najihisi mwanaume wa pekee sana Kumiliki huba lako.
Mwenzenu amefumaniwa.
Nani tena?
Sophie.
Mahusiano yangu mimi na wewe yalishatoka jana.
Shit.
Mimi sioni haja wewe kuwa muoga. Cha kwanza hujaoa. Cha pili hakuna mtoto hapa chuoni.
Yes, husband.
What? Na hichi kibao ambacho nataka kumpiga huyu mwanamke haimaanishi ndio kingeleta maelewano.
Ni matumaini yangu sitokuja kuona wala kusikia kitu chochote kibaya kutoka kwako.
Kaa mbali na maisha yangu. Tena balance shobo.
I hope siku ya jana kila mtu alienjoy, right?
Sio kuenjoy tu, na drama ndani yake.
Kissing me, I kiss you baby, kissing you, I kissing you.